Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya michezo ya Battle TV kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo huwezi kuyapata kwingine popote zaidi ya Battle TV. Battle TV ndiyo tunakupa habari za uhakika za usajili kwamba huyu anatoka hapa na anaelekea hapa, huyu anapewa thank you, huyu bado ana mkataba na timu yake. Sasa bado tunacheza katika viunga vya Simba Sports Club. Wana Lunyas, wazee wa mji wa Dar es Salaam, wazee watoto wa mjini wa Kariakoo, mtaa wa Kongo, Simba Sports Club bado wanazidi kuzitoa zile thank you, na mpaka sasa hivi tumeshaona ya kwamba wapo tayari ambao wameshaanza kukaribishwa ndani ya timu hiyo kubwa na kongwe katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeiona thank you ya Saido Ntibazonkiza, tumeiona thank you ya John Raphael Bocco, tumeiona thank you ya Chilunda, tukaiona thank you ya Luis Jose Miquissone, na leo mwenyewe anakuambia moja kati ya watu ambao waliwahi kucheza katika ligi ya Tanzania ambao ni makatili kwelikweli, mpaka mashabiki wa Simba pamoja na watangazaji wa soka Tanzania wakampachika jina wakamuita Putin, yani mtu ambaye ni katili, yani mtu katili, jasiri. Wengi wanamuelewa ya kwamba pale ambapo anakuwa uwanjani kitu ambacho anakifanya. Ni mara chache sana kumuona mchezaji huyo akimaliza mchezo bila kadi ya njano. Ni mara chache sana kumuona mchezaji huyo anamaliza mchezo pasipo kuonywa mara kadhaa na muamuzi, lakini ni ngumu sana kumaliza msimu pasipokuwa na kadi nyekundu. Huyu si mwingine ni Putin wa Simba Sports Club ambaye ni Sadio Kanouté, ambaye kwa sasa hivi jina lake linatajwa kwa wale wachezaji ambao wanakwenda kukatwa ndani ya Simba Sports Club. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao Simba Sports Club wanakwenda kuwapa thank you msimu huu. Huyu ni mchezaji ambaye ameichezea Simba katika hali ya mafanikio, lakini pia ameichezea Simba katika hali ya huzuni. Simba pale ilipokuwa ikifurahi alikuwepo, lakini Simba pia ilipokuwa ikipitia majonzi mpaka sasa hivi bado yupo ndani ya Simba. Na sasa Simba wamefikia mwisho wa kuendelea tena na mchezaji huyo. Mchezaji huyo ambaye ni raia wa Mali, lakini pia aliwahi kuitumikia timu ya taifa ya Mali. Sasa hivi Simba wanafikiria kuachana naye. Tumeona thank you ambazo Simba wamezitoa ndani ya timu yao, baadhi ya mashabiki wakiwa wanalalamika na kulalama kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao wamepewa thank you ndani ya timu hiyo hawakustahili kuagwa. Wapo wachezaji ambao walistahili kupewa nafasi, kupewa muda zaidi. Mchezaji ambaye anawindwa sana kama alistahili kupewa muda kidogo aonyeshe, pengine atakuja kuonyesha makucha yake, ni mchezaji kama Luis Jose Miquissone. Anazungumza kwamba hakustahili. Wapo wachambuzi wanazungumza hivyo kwamba hakustahili Miquissone kupewa thank you ndani ya timu hiyo. Lakini pia nimesikia hata kwa Saido Ntibazonkiza naye anazungumzwa hivyo kwamba hakustahili kupewa thank you katika timu hiyo. Lakini nimeona kwa wengine pia wanakuambia kwa mtu kama Chilunda ambao amepewa thank you ndani ya timu hiyo, naye pia hakustahili. Unaweza ukashangazwa kidogo. Sasa mashabiki wanataka nini hasa kifanyike ndani ya Simba? Wanataka kitu gani hasa? Wanataka ni wapi ambao wapewe thank you ndani ya Simba? Kwa sababu waliopewa thank you wapo ambao wanazungumza kwamba huyu hakustahili kupewa thank you, hakustahili kuondolewa ndani ya Simba. Sasa ni yupi ambaye walistahili kupewa thank you ndani ya Simba? Kwa sababu kwa Saido wengi walikuwa wakimuimba, lakini amepewa thank you. Wapo wanazungumza kwamba kwa Saido tumebugi. Tumeona kwa Luis Jose Miquissone amepewa thank you, lakini wapo ambao sasa hivi wanakuambia ya kwamba kwa Luis Jose Miquissone pia tumebugi. Miquissone alitakiwa apewe nafasi. Wanakuambia tokea alivyorudi Miquissone ndani ya Simba hakupewa nafasi nzuri ya kucheza na kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo alitakiwa apewe mfululizo wa mechi mradi aweze kuwa sawa. Mashabiki, hayo sio maneno yangu. Lakini hata kwa Chilunda wapo wanazungumza ya kwamba Chilunda ameingia ndani ya Simba lakini pia hakupewa muda mzuri wa kucheza. Kwa hiyo ameonewa. Na leo hii kwa Sadio Kanouté, mashabiki nao wanazungumza ya kwamba Putin Ni mchezaji mzuri kweli kweli, moja kati ya midfielder bora kweli kweli. Simba mnafikiriaje kumwacha Putin? Lakini muda ndio unaongea, lakini viongozi pia wanayao wanayawaza, pamoja na benchi la ufundi. Lakini pia hata pengine mchezaji mwenyewe atakiwa ameona ndio muda sahihi ya yeye kuachana na miamba hiyo ya soka nchini Tanzania na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu anaona ya kwamba kile ambacho amekifanya na amekitafuta ndani ya Simba amekipata na haoni tena kusalia katika miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Ukumbuke ya kwamba Simba sasa hivi ipo katika kile kipindi cha safisha safisha cha wachezaji ambao pengine wanaamini ya kwamba hawawezi kuendelea nao, wachezaji ambao wanaamini ya kwamba waliikwamisha Simba na kuweza kushindwa kucheza katika michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambao nafasi hizo zimechukuliwa na watani zao pamoja na wanalambalamba Azam FC. Kwa hiyo Simba sasa hivi wanapitisha panga kwa hasira sana, na ukiangalia kwa namna ambavyo thank you zinatolewa ndani ya Simba unaweza ukaelewa ya kwamba pengine hii si hali ya kawaida, yaani kama watu wamepaniki. Tukiona watu wamepaniki, na yapo majina mengi kama msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ambaye anazungumzwa, anasema bado wapo wengi wataondoka ndani ya Simba. Yaani hawa ambao wanapewa thank you sasa hivi tunawaona hao, bado wapo wengi ambao wanakwenda kupewa mkono wa kwaheri ndani ya Simba. Bwana, ni Simba mpya hiyo ambayo inatengenezwa. Lakini pia ni viongozi ambao wameamua kufanya hivyo ili mradi kuhakikisha ya kwamba wanakuja kutengeneza timu iliyo bora zaidi. Lakini leo panga limedondoka kwa Sadio Kanoute, na yeye kwa upande wake ndiyo anapewa mkono wa kwaheri. Muda wowote kutoka sasa hivi utasikia thank you ya Sadio Kanoute. Mimi kila siku nakwambia ya kwamba mimi napata vile vitu nyeti ambavyo hauwezi kuvipata pengine popote. Nina mizizi yangu ambayo inanipenyezea habari zote ya kwamba huyu tayari amemalizana na klabu na sasa hivi anaondoka ndani ya timu fulani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba ili upate habari zote za usajili, thank you, welcome. Zidi kukaa ndani ya Battle TV. Kuna vingi zaidi vya kimichezo ambavyo vitakujia hapa, na kuhakikishia hutapata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Battle TV. Kama bado hujabonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, basi usichelewe sasa na uhondo, usichelewe kupata uhondo ambao hautaupata sehemu nyingine yoyote zaidi ya Battle TV. Mimi niseme shukran.